Kuna kwetu kuna tabia ikibaki tu, hata ukifika hata huko kwetu nchi mbovu, nawaambia leo biashara ngumu, naita diwale. Nikisema diwale tu watu kibao wanakuja kula bure. Yaani naita leo diwale, leo jamani diwale. Nikishasema diwale tu anajua biashara hakuna, kila mtu na sahani yake wanagombania. Na mimi sina uchoyo, bora chakula nikigawe kuliko nikimwage. Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Kwa ukisikia diwale unajua kabisa hapa kimedoda.
Nikiwaambia tu diwale, hata tukitoka mimi na wewe hapa nikifika tu pale nchi mbovu diwale, utasikia kila mtu anachukua kibakuli, kila mtu kama supu bakuli, kama ubobo wa sahani.
Okay, mimi nataka nifahamu kwa nini huku mtaani kwetu, huku mtaani kwenu kumeitwa Mwananyamala nchi mbovu.
Yaani mimi mwenyewe siwezi hata kusema kwa sababu gani wanaita Mwananyamala nchi mbovu. Yaani hata huyo mtu aliotunga hilo jina sielewi katunga hilo jina kwa maanisha nini, lakini kupo vizuri tu, wapo wasichana wazuri kama unavyotuona, lakini hakuna sijui huyo mtu aliotunga hilo jina mimi mwenyewe namtafuta. Yaani kaharibu mtaa wetu, sipate hata kusema, ningemuona ningeingia na mdomo huu.
Okay. Swala la ushirikina Uswahilini ndo pake. Vipi ushakutana na kisanga chochote kile kinachohusiana na masuala ya ushirikina katika katika shughuli zako za masuala mazima ya mikopo?
Zipo ushirikina, yaani unastukia mtu anakurostisha tu. Si ndo kama hivyo biashara, siku nyingine unauza, siku nyingine hauzi, lakini yote changamoto kwenye biashara lazima ziwepo. Unaweza kusema ushirikina, kumbe biashara mbaya. Siku nyingine ni watu hapo hapo wanakuangalia, wanaona kama unapata ushirikina, utakosa kuwepo kila sehemu upo. Lakini na wewe unajua ufanyeje, unapambana hivyo hivyo.
Na unaloga si?
Kuna mtu asiologa, mimi silogi, mimi najikinga. Kuloga siwezi, ila kujikinga au kutafuta riziki. Kila mwamba ngoma ngozi futia kwake, na mimi najua nifanye nini. Kumloga siwezi, ila kuhangaika nahangaika. Kwa sababu nataka nipate na mimi chochote kitu nasa, kwa sababu bila kuloga kama hivi naweza nikasema hivi silogi, lakini unaenda kwa mganga anasema mimi nataka biashara, si ndio unaloga? Kama hivyo, lakini si ushirikina, sijui mtu aniloge niumwe nini, sijawahi kufanyiwa kitu kama hiko.
Kwa mfano ikatokea na ukamjua, alafu ndo shoga yako sasa.
Pata chimbika. Naona nitamchama, yani ngumi. Yani ngumi hata simwachi. Huyo mganga aangalie, tutaenda polisi yeye ndo atakuwa nini, kwa sababu siwezi kustahimili. Kwanza uvumilivu huo sina na siutaki. Kwa sababu shoga yangu tunacheka tunaongea, afu yeye ndo ananiloga. Nishaambiwa nishapata uhakika. Na ndio maana mimi ushiriki sitakagi. Kwa sababu sina moyo wa kuvumilia. Na hata nikienda kwa mganga siwezi kwenda nimwambie nipigie ramli. Aka namwambia bwana nimefuata dawa ya biashara au dawa tu nikinge mwili wangu au dawa nikinge mimi na wanangu, yani kinga wanangu mtu asinichezee basi. Lakini sitaki eti nipigie ramli. Nitamkuta saa nyingine dada yangu toka nitoke, nitaenda kumpigia kisu nimuue bure nikafungwa.
Ila ushai kwenda.
Sikatai, nishawahi kwenda. Siwezi nikakataa.
Kwa mfano kama ramli bei gani kupiga?
Inategemea kila mganga na ramli yake, mwingine atakwambia 1000, mwingine atakwambia 2000. Inategemea kwa mganga nishawahi kwenda, saa nyingine sinaumwa, saa nyingine mwanangu anaumwa, nikienda hospitali ugonjwa huonekani. Nitaacha kwenda kwa mganga? Lazima nikamwangalie mwanangu ana tatizo gani. Au mimi mwenyewe kila ninavyofanya, kila ninavyokukuluka, napanga hili linakuwa hili, unapanga hili linakuwa, au biashara ukiuza, ukopo unauza ubakishi, lakini kila siku utakosa kwenda kwa mganga. Kijicho hapo lazima, na hakuna mtu asiyojua mganga.
Kwa mfano kwenye biashara yako kwa siku unapika wali kiasi gani, kilo ngapi?
Napika wali kilo 5.
Ushai kulala?
Unalala, unauza saa nyingine sahani mbili tu wiki nzima, kama ulikuwa na akiba ndani mpaka unaitoa. Hapo unafanyaje?
Kwa hiyo sahani mbili, chakula kinachobaki unakipeleka wapi? Na una mtoto mmoja na mko wawili wewe na mwanao.
Kuna kwetu kuna tabia ikibaki tu, hata ukifika hata huko kwetu nchi mbovu, nawaambia leo biashara ngumu, naita diwale. Nikisema diwale tu watu kibao wanakuja kula bure. Yaani naita leo diwale, leo jamani diwale. Nikishasema diwale tu anajua biashara hakuna, kila mtu na sahani yake wanagombania. Na mimi sina uchoyo, bora chakula nikigawe kuliko nikimwage. Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ukisikia diwale unajua kabisa hapa kimedoda.
Nikiwaambia tu diwale, hata tukitoka mimi na wewe hapa nikifika tu pale nchi mbovu diwale, utasikia kila mtu anachukua kibakuli, kila mtu kama supu bakuli, kama ubobo wa sahani. Nipakulie, mimi naambia pakueni wenyewe. Diwale. Wewe ukisema diwale tu anajua nini kinachoendelea.
Na hii huwa inatokea mara ngapi?
Lakini haitokei sana, sitaki kukufuru Mungu.
Haitokei sana, inatokea tu mara moja moja. Na sio kubaki kuuza sahani mbili. Naweza nikauza ikatokea kama sahani mbili tatu au makoko. Nikishaona saizi usiku, basi natoa. Hiyo naye pia ni sadaka mojawapo kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kumnyima mtu chakula. Kama mimi sina uchoyo huo. Mwingine hana hata hela, akija bwana Tatia sina hela, njaa inaniuma, utamnyima vipi? Na yule ukiangalia mtu wako wa karibu, unamwambia kula. Mwingine mteja wako anakuambia sina hela nikopeshe. Unamjua kabisa huyu mtu hawezi kunilipa. Maana mwingine ukimkopesha ndio umemalizana naye biashara. Kwa hiyo namwambia chukua ule, nampakulia, nampa anakula. Kalipa sawa, kulipa sawa, yaani kwa family life.
Okay, nakupa nafasi kupitia Alfa TV, angalia mbele. Nakupa nafasi kupitia Alfa TV kuzungumza chochote na watu wanadili na masuala mazima ya utengenezaji wa ngozi. Kwa mtu yoyote yule ambaye anatengeneza ngozi, anafanya makeup, anauza vipodozi vizuri ambavyo vinaweza vikarudisha ngozi yako katika hali ambayo ilikuwa mwanzo. Nakupa nafasi ya kuzungumza chochote kile na watu ambao wanadili na haya masuala.
Nilikuwa naomba Alfa TV, Alfa TV, Alfa TV, wana Alfa TV kama wanaonisikiliza, kilio changu kikubwa watengenezaji na mambo ya ngozi wanisaidie.
Alpha TV. Sema Alpha.
Yaani nitashukuru na ataweza, sio kunisaidia tu bure. Anaweza yeye akaniambia hela nyingi, lakini mimi mwenyewe kutokana na hali yangu na uwezo wangu nikatoa chochote kidogo au percent kidogo, au mtu akajitokeza kama mfadhili anisfadhili ili niwe kama zamani. Nikiwapo naomba kwa njia za simu, mtu akitaka simu yangu, akitaka simu ya nini ya mwanangu, au akitaka mimi mwenyewe tuongee, nitaje namba zangu, aniite, anisaidie kwa hili tatizo la ngozi.
Okay, kwa namba zako nitawapatia mimi hapa. Okay, una kitu gani cha kuambia mabinti ambao wanakuwa sasa hivi nao pia wanataka rangi ya uzungu, uzungu mwingi ili wawe Wanyamwezi? Unawaambia nini hao mabinti ambao wana hiyo kiu?
Nilikuwa nawaomba asijichubue. Mtu mwenye rangi yake abaki na rangi yake, na mtu mwenye weupe kalompa Mwenyezi Mungu akae na weupe wake. Yaani asitumie makemiko, itakuja kuwaletea matatizo kama mimi. Baadaye utakuwa uzuri umepotea. Na kama ulivyopotea mimi uzuri wangu, na sipendi, na mimi mwenyewe yani najuta. Kwa hiyo asitumie tena vitu vyote, atumie tu malotion ya kupoa, wakae hivyo hivyo. Kama mtu mweusi akae na weusi wake, na kama mimi anatoka mfadhili ananitengeneza, siwezi tena kurudia tena makemiko.
Na wewe tokea umeharibika ni muda gani?
Ni muda kama miaka miwili hivi mitatu. Miwili au mitatu toka nimeharibika. Na sijapata ile dawa ambayo ya kutoa nini. Mtu ananiambia najaribu lakini sifanikishi zoezi langu.
Okay, asante sana, asante sana kwa time yako. E bana, mimi naitwa Hessen the Max. Thank you so much for your time. Kama huja subscribe, make sure umefanya hivyo ili kuwa kwanza kupata notification zetu. Lakini pia kama hujatufollow Instagram, TikTok na X, make sure umefanya hivyo pia ili kuwa wa kwanza kupata notification. Mimi naitwa Hessen the Max. Thank you. Okay, Bi Tatia umesema kwamba wewe ulikuwa mrembo, ulikuwa mzuri, ulikuwa kisu kweli kweli. Ikatokea watu wa cosmetics wametokea wakabadilisha ngozi yako, wakakubadilisha ukurudi katika kama ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi kuna vijana, by the way, kuna vibenteni vijana wadogo wadogo kama sisi ambao wanapenda kulelewa.
Kama mimi.
Mimi sipendi by the way, ila wapo ambao wanapenda kulelewa. Na muonekano ambao utakuwa nao, ikatokea amekuja kijana anataka kulelewa. Hii imekaaje kwa upande wako? Jimbo lipo?
Jimbo alipo, mi siwezi, mikopo yangu, kodi, kusomesha, bado nile na kibenteni, sio kweli, mi siwezi kukubali. Siwezi kukubali na wala siwezi. Alafu toka katika usichana wangu mpaka nazeeka, kwanza mimi wanaume wadogo wadogo sana. Napendaga wanaume walionizidi mimi umri.
Sasa uone kama mzigo kuzidi umri. Maana kuzidi umri mara nyingi nasikia mbio zao zinakuwa fupi, Kariakoo hawafiki, Magomeni wanaishia. Vijana damu ya moto.
Inategemea. Wengine mbio zinakuwa nyingi wazee, lakini wanapeleka kama kawaida. Hiyo maneno tu ya watu. Lakini kuna wengine wazee lakini wanakulizisha wanavyotaka. Hiyo ni kama huruka ya mtu. Kuna wengine wanakuambia mimi napenda vitoto vidogo. Mtu mzima akaenda kwambia anapenda vitoto. Yaani kama nini, kila mtu na Jones yake. Mwingine atakwambia nampenda mwanamume mwembamba, mwingine anakwambia nampenda mwanamume mnene, mwingine mimi napenda mwanamume mtoto. Kwa mimi sipendi watoto wadogo, kwa sababu nakuwa heshima hamna kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, afu najua maana mapenzi. Nitabobea, matokeo yake mtoto wangu na mtoto mfano kama wewe, afu akute mtu anatoka ndani kwangu kama wewe, unampa nini mtoto? Au unampa mawazo gani?
Au mtoto atakufikiriaje? Atashindwa kukuambia kama mzazi, lakini nafsini ataungulika. Kweli sio kweli?
Hawezi unaangalia raha unaipata ya dunia. Yaani kama mtu ana raha yake. Unaangalia raha ambayo unaipata.
Usiangalie raha, angalia na nini, usiangalie raha, angalia na jamii. Na jamii yenyewe sio ya watu wenzio, kwa sababu utachokikosea wewe, jamii ya yule mwanao ni jamii. Utachokifanya wewe afu mwanao akafanya kama ulivyofanya wewe, je, utamfanyaje? Kwa hiyo usiangalie raha, angalia jamii. Afu angalia mimi mwanangu afanye hivi, mfano mtoto wangu mimi mdogo. Afadhali hata kwa sisi wanawake, ukiolewa na mtu mzima sio mbaya, lakini mimi mtu mzima nije kuolewa na king'asti mfano kama wewe, mimi sijisikii vizuri kwa mimi. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Okay, katika shughuli zako ambazo ushawahi kwenda hapa mtaani, shughuli zako, shughuli pambe zile, si unajua? Ni shughuli ipi ambayo ulimwaga pesa mpaka ukasema, ah, kweli nilimwaga pesa nyingi sana?
Mimi huwaga kwanza mambo ya kutunza tunza sana sana sina, ila shughuli moja tu ya rafiki yangu ambaye ni yupo. Yaani ni rafiki yangu ambaye shughuli sio kama nimemtunza, yani huyo yupo na anaitwa ni Pascal. Huwaga ikitokea shughuli ananiweka kwenye group, mchango mfano 150,000, 200,000, huwa ndo nampa. Kuna shughuli nyingi nilomwaga pesa, kuna rafiki yangu mmoja alinipa umama, nikamkubalia. Kweli hiyo nilimwaga pesa kama 700,000 alinipa.
Wacha. Kwenye shughuli tu.
Na kuna kwenye shughuli tu kama 700,000 hivi nilimwaga.
Wewe msingi wako pale kwenye banda lako la supu, msingi ni kiasi gani msingi wako?
Msingi wangu ni mdogo kama 150,000.
Sasa Tatia, kweli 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 ukamwaga pesa 700,000 afu na msingi wa laki kweli?
Asi tunadunduliza, si ndo kama hivyo? Ndo maana nikakwambia hivi, mikopo kama mchezo, unachukua kwenye mkopo, mtu kashakupenda, kashakwambia nifanyie hivi. Na sio kama yule umempa bure, na ukiwa na nini yako, mfano mtoto wangu anataka kuoa kiume, na mimi naenda kumpa majukumu, hii kama majukumu. Sina tabia ya kwanza ya kutunzana kila kukicha, kutokana na uwezo wangu mdogo, siwezi kutunzana kila siku. Nitunzane, marejesho yanataka. Hapo sijatunzana tu na kwazika kwazika. Je, nikitunzana sina ibilisi, ila kuna majukumu, kuna vipengele vingine. Mfano kama unaweza kama unaoa, wewe unanijua Tatia, mimi naoa kama mama yako wa mtaa, nitafutie shilingi 50,000, nitashindwa kukugea? Na mimi nikiwa na shida siku yote, hata usiponipa kwenye shughuli, lakini unaweza ukasikia ukanaumwa, ukanipa
Baraka, sauti hiyo haingii huko.
ya azana.
Yaani itaingia hiyo ya azana, tutaonekana tumezingua.
Subiri watu wamalize kuswali.
Hiyo tumalize kuswali.